Tofauti ya kiuchumi kati ya walionacho na wasionacho umeleta matabaka tofauti ambayo kuyalinganisha inakuwa ni ngumu sana, hasa kwa sasa kutokana na historia ambayo imeshajitengeneza tangu enzi za mababu zamani kabisa za kale. Na leo tunayo story ya kuhusiana na matabaka hayo hayo ya kiuchumi ambayo imejitokeza na ambayo lazima ikuache mdomo wazi mtazamaji wa Msasa Online. Sasa ningependa tu kuanza na swali kwanza. Hivi kipindi ama siku ambayo unaenda kujiunga na elimu yako ya kidato cha kwanza, kwa wale ambao mmeweza kufanikiwa kumaliza na kuhitimu elimu yenu ya shule ya msingi, ulipelekwa shuleni hapo na usafiri wa aina gani? Basi ningependa kukujuza story hii hapa kutoka nchini Kenya, ambapo kunazo picha na video zilizozidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanafunzi ambaye anataja kuwa ni kidato cha kwanza akiwa ndo kwanza tu ameenda kujiunga na shule ya Maranda High School, ambapo aliwasili shuleni hapo na usafiri wa ndege aina ya helicopter, wengine tunaita chopa bwana. Sasa kwa mujibu wa maoni ya watu mbalimbali ambao wameshuhudia tukio hilo hapo, wameweza kusema kwamba wazazi wa mwanafunzi huyo hapo wameamua kuonesha jeuri yao ya kipesa na kipato ambacho wamekuwa wakikipata. Kutokana na maoni ambayo watu wameongea na vitu vingi ambavyo vimeongelewa kwenye story hiyo hapo, Msasa Online hatukutaka kuishia hapo tu. Tumefanya uchunguzi wa zaidi na kugundua ya kuwa huenda mtoto huyo hapo anaweza akawa anadhaminiwa ama kusaidiwa na waziri mkuu wa zamani na mwanasiasa maarufu Raila Odinga, ambaye hajataka kujisifu wala kuweka wazi ama kuweka hadharani jambo hilo hapo, ambapo chombo ama chanzo ambacho hakijataka kutajwa nasi kiliweka wazi swala hilo kuwa mtoto huyo huenda akawa anasomeshwa na mwanasiasa huyo hapo mkongwe tokea Kenya. Tunamzungumzia Raila Odinga. Tunajua kwamba maisha haya hapa si kawaida na si rahisi kwa mwanafunzi wa kawaida tu kuweza kupelekwa shule na usafiri wa gharama kama helikopta, ambapo tunajua hata tu bodaboda ikimpeleka mwanafunzi kwa shule hizi za kawaida, hata tukizungumzia Tanzania ama Uganda, lazima iwe story shuleni. Licha tu achana na gari, bodaboda tu kama bodaboda huwa inakuwa story karibu shule nzima, wanaweza kujua kwamba leo fulani ameletwa shule na bodaboda. Sasa imekuwaje kwa huyu mwanafunzi ambaye yeye amepelekwa na helikopta, yani ile chopa ambayo tunaitazama kwenye movie na tumezoea kuiona watu wakubwa tu, watu kama wanasiasa, lakini pia matajiri wakubwa ambao wamekuwa wakitumia usafiri huu hapo kuweza kutalii ama kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa nini ambacho kipo nyuma ya mwanafunzi huyu hapo mpaka awe mtu special ama wa kipekee sana kuweza kupanda usafiri huu hapo? Kutokana na uchunguzi ambao tumeufanya, inaonekana kwamba ndio hivyo, huenda mwanasiasa huyu hapo akawa ameweka mkono wake nyuma ya pazia na kuweza kumsaidia mpaka mwanafunzi huyu hapo kwenda shule na usafiri huwa hapo. Lakini lazima kuna kitu cha ziada zaidi ambacho kimefanya Raila Odinga aweze kuweka mkono wake kwa mwanafunzi huyu hapo, ambapo bado Msasa Online tunazidi kuweka na kufanya uchunguzi wetu kujua haswa nini kipo nyuma ya mwanafunzi huyo hapo. Cha msingi na cha muhimu kwako ni kuweza kusubscribe channel yetu hii hapa na kutana notification button, ili tu pindi tutakapo upload taarifa mpya uweze kupata notification na kujua ya kwamba Msasa Online tumeshakuwekea taarifa nyingine ya kuweza kukujuza nini ambacho kinajili kwenye ulimwengu huu hapa ambao tupo leo hii. Lakini pia usisahau kwamba tovuti yetu ni www.msasaonline.co, bila ya kusahau pia mitandao ya kijamii yote tupo kama vile Instagram, Facebook na Twitter, tukijulikana kama Msasa Online. Ukituacha basi na sisi tunataka tukwambie tu kwamba tutakuacha, na Msasa tunapenda kukujuza kwamba Msasa kisasa zaidi.